Alafu natoa viatu. Kweli sio kweli? Linaonekana halina maana, lakini lina maana kwa wakati wake. Kila mmoja mahali hapa Mungu amekuweka ni wa thamani. Wewe ni chombo cha Bwana. Unamtumikia, unatakiwa umtumikie Bwana ukiwa chini ya watumishi wa Mungu. Amina. Na hata kama Bwana ataweka vitu ambavyo vitaonekana kama ni vikubwa sana, usiinue mabega. Yaani kila unapo, nimependa hii nani walio chorus kwamba yani mwambie Bwana kila wakati, nifinyange. Amina. Kila itwapo leo Bwana anatakiwa atufinyange katika maisha yetu ya wokovu, ili kwamba lolote Bwana atakalo kutumia usije ukajitutumua. Ukijitutumua unajiua, hautakuwa salama kiroho. Nifinyange, nifinyange, mwambie Bwana kufinyange. Kila unapofanya uone kwamba sio wewe uliyefanya, ila ni Bwana amefanya kupitia wewe. Endelea kumuinua Bwana na Bwana ataendelea kukuinua. Usiwe na wivu wala usisemeseme wenzio kwamba wanajipendekeza, wanajifanya wao matajiri, wanajifanya wao wana uwezo. Jamani, tunapojipendekeza tunajipendekeza kwa Bwana. Hawa hawana mbingu ya kutupeleka. Mbingu ni ya Bwana. Hata wenyewe wanategemea mbingu iliyoandaliwa kule juu. Kila mmoja atalipwa kwa kadri ya jinsi alivyotumika, kwa kadri jinsi alivyosimama kwenye nafasi yake. Usiache wazi nafasi yako. Tazama neno la Mungu linasema, naja upesi na ujira wangu tayari kumlipa kila mtu kwa kadri ya kazi aliyoifanya. Changamka. Amina. Mwisho wa mwezi watu wanachangamka kwenda kupokea mishahara yao. Yesu anarudi. Ameni. Unaambiwa shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Changamka, usisikilize maneno ya watu. Nyakati za leo tofauti na nyakati za zamani. Nyakati za sasa hivi, yani maneno yanavunja mtu moyo. Maneno yanakatisha tamaa. Hautamwambia Bwana nilivunjwa moyo na mwanadamu. Bwana atakwambia aliyekuokoa ni mwanadamu na aliyekuweka ni mwanadamu au ni mimi? Hata yule mtumishi wa Mungu akasema